Hakika jukumu letu la kwanza ni kukujuza wewe taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani, na taarifa bora bwana unazipata hapa hapa ndani ya Data Sports, no bla bla. Nahodha wako wa kukupa wewe kilichokuwa bora ni mimi naitwa Nicholas John, lakini tupo na mwamba Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Uko vizuri?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri bwana Sisco, niko vizuri namshukuru Mungu.
Ndio.
Yes.
Ramadhani Mbwaduke, kabla hatujaendelea niwakumbushe tu watazamaji wetu wale wanaofanya biashara kutoka China kuja Tanzania. Chimbo pekee la kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania bwana ni Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapopatikana usiulize ni wapi. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1 kwenye floor namba 2. Ukifika hapo bwana, watakusikiliza na utapata huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mzigo wako kutoka China kuja Tanzania. Narejea kwako Ramadhani Mbwaduke.
Naam.
Bana, tulizungumza kuhusiana na kocha mpya wa klabu ya Young Africans Gamondi.
Yes. Yeah.
Tulimzungumza vizuri kweli kweli, lakini tulimuhusisha kidogo Nasreddine Nabi. Watu kwenye peji yetu ya Data Sports maswali yalikuwa mengi kweli kweli. Kwa nini Nabi bwana hamjamchimba? Tunataka tujue na Nabi ilikuwaje, huenda naye alikuwa kama Gamondi. Mambo yamekuwa mengi kweli kweli. Mimi nataka nikuulize wewe, swali langu ni kwamba kwa nini Nabi siku ile wakati tunajadili hatukumzungumza au kumzungumza?
Naam.
Maana wewe ndio ulikuwa mzungumzaji.
Naam.
Yes, au kumzungumza kwa mapana hayo.
Yeah.
Kwa nini?
Ah, kweli bwana Sisco, kweli maswali yamekuwa mengi na mimi nimeshuhudia katika forum yako hii ya Data Sports.
Ndio.
Wadau mbalimbali, kumbe bwana mnafuatilia na watu wazito sana. Kwanza hilo nimejifunza.
Ndio.
Miongoni mwa walio raise hiyo concern waliouliza na kutaka ufafanuzi kidogo ni pamoja na watu wazito sana, akiwemo nikutajie mmoja wapo, Chief Kiondo Mshana.
Ndio.
Igwe, sio? Heshima yako mkuu.
Ndio.
Nimeona ni kweli Chief Kiondo Mshana ni gwiji, guru wa vyombo vya wa masuala ya uandishi wa habari Tanzania. Mkononi mwake amezalisha waandishi wengi sana, waandishi wakubwa na bora sana. Nami pia nimenufaika kupita mkononi mwake.
Okay.
Katika yes, ni bosi wangu, nishapita mara kadhaa kwake, amenielekeza mambo mengi sana.
Ndio.
Naringa najivunia kwa Chief Kiondo Mshana. Mungu akubariki sana. Kati ya mambo ambayo miongoni mwa waliohoji ni pamoja na yeye.
Ndio.
Hata kujua huyu Nabi yeye kabla ya Yanga naye ilikuwaje?
Shughuli yake ilikuwaje?
Swali lako la msingi unasema kwa nini hatukumgusia Nabi, hatukumchimba kihivyo?
Ndio. Hatukumgusia sana.
Iko hivi, ilikuwa lengo ni kwamba kocha Miguel Gamondi anatua Yanga.
Ndio.
Na sisi tutaka kuonyesha hivyo viatu anavyoviacha Nabi vya Yanga, yeye ndo anaenda kuvivaa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tulimwangalia sana Nabi akiwa Yanga, kwa sababu tunajua Nabi akiwa Les Leopards ya Congo, Nabi akiwa sijui Al Hilal, Nabi akiwa El Merreikh.
Ndio. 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 Ndio.
Hatukuangalia kihivyo kwa sababu Miguel haendi kuzifundisha AC Leopard ya Congo, haendi kufundisha El Merreikh, bali his immediate job, nafasi yake anaenda kuichukua kwa sasa ni ukocha mkuu wa Yanga ambako Nabi ndio wanapishana.
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa tuliona kana kwamba kuangalia Nabi huko nyuma alifanyaje, kama nilifikiri mimi hapo, lazima ni admit, nilifikiri high hold water kwa sababu lengo ilikuwa sio kulinganisha makocha wawili nani mkali.
Ndio.
Lengo ilikuwa kuonyesha hivi viatu anavyoacha Nabi. Tena mahususi kwa mfano kwenye michuano ya CAF tuliangalia kuanzia hatua ya makundi kwamba ameacha picha fulani hivi kwa mashabiki wa Yanga wanawaza mambo makubwa sana kwenye klabu yao.
Ndio.
Miguel ndo anaenda kuchukua hivyo viatu. Tukazungumza vile kwa kujua kwamba hizi ni changamoto ambazo Miguel Gamondi ana kazi ya kuhakikisha kwamba kwanza ama anafikia kiwango kile Nabi alichoacha au kuendeleza zaidi.
Ndio. Ndio.
Huo ndo ulikuwa msingi wa kutomchimba sana Nabi kabla hajaja Yanga kwa sababu ya hizo nilizozieleza.
Ndio. Sawa. Sasa mzee wa data, uko tayari?
Yes. Naam. Kwa nini? Kwa lipi?
Sasa mimi nataka wakati huu tumzungumze Nabi japo kidogo, ili kidogo tukate kiu ya mashabiki wangu wa Data Sports.
Yeah. Yeah. Sikujiandaa. Lakini hata lakini kwa sababu umesema kidogo basi mimi nitagusa kidogo.
Kidogo tu. Yes.
Hususan kwenye michuano ya CAF. CAF kwa maana ya klabu mbalimbali zilizofundisha, alivyoshiriki Nabi katika ligi ya mabingwa Afrika, alivyoshiriki Nabi katika kombe la shirikisho.
Ndio. Ndio.
Labda niishie hapo tu katika kuelezea summary kwa ufupi tu nilivyopitia.
Yes. Alifanya nini huko?
Alifanya nini?
Yes.
Kwanza kwa ujumla, mwaka 2012 aliwahi kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho CAF akiwa Na klabu ya AC Leopards ya Congo Brazzaville.
Ndio. Ndio. Mwamba huyo Nasreddine Nabi.
Nabi, yes.
Kumbe kwenye historia yake bwana alishawahi kunyanyua makwapa Nabi.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Hii michuano ambayo aliifikisha Yanga fainali na USM Alger akapoteza kwa sababu tu ya tofauti ya sheria ya bao la ugenini, kwa sababu matokeo ya jumla yalikuwa 2-2, akaishia fainali, lakini alishawahi kulibeba mwaka 2012 akiwa na klabu ya AC Leopards.
Ndio. Ndio, ndio. Okay.
Fainali alicheza na Joliba. Yes, aka mechi ya kwanza alishinda, kuna mechi alishinda 2-1, nyingine mabao mawili. Kwa ufupi ndio kisa cha kutoa ubingwa katika msimu huo. Nafikiri ilikuwa 2-1 na 2-0 hivi.
Ndio.
Sikumbuki sawa sawa katika mechi nyingine, lakini moja wapo ilikuwa 2-1. Akatoa ubingwa Nabi, kwa hiyo ashawahi kuchukua ubingwa.
Ndio.
Lakini nikiangalia kabla ya Yanga, ningependa kuangalia mechi 19 kabla hajatua Yanga za CAF, kwa maana ya ligi ya mabingwa kama nilivyotoka kusema awali na kombe la shirikisho.
Yes. Ndio. So doctor.
Nabi katika mechi 19 kabla hajatua Yanga. Maanake nikisema ametua Yanga kwa michuano ya CAF, nitaanzia mechi zile zilizocheza dhidi ya Rivers United akafungwa zote nyumbani na ugenini kule Nigeria, Rivers United, si ndio? Lakini nyuma yake sasa nikihesabu mechi 19 kwenda nyuma zinakwenda mpaka huo mwaka 2012 huo.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Mechi 19 Nabi ameshinda mechi kwa percentages, asilimia za ushindi ni 22.
Okay. Kwenye ushindi mechi 10.
Kwenye ushindi asilimia 22. Mechi 19 ushindi ni asilimia 22.
Profesa.
Nabi huyu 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 hapo kabla ya Yanga.
Tunamzungumzia Nabi hapa na. Okay, sawa. Ndio.
Lakini kufungwa asilimia 28, sare asilimia 50.
Okay.
Nabi akiwa nje ya Yanga katika michuano ya CAF kwa mechi 19.
Ndio. 19.
Ndani yake hapa kuna klabu kama El Merreikh aliongoza katika ligi ya mabingwa na ilimponza akatimuliwa kazi, akafutwa kazi katika klabu ya El Merreikh ya Sudan.
Okay. Ndio.
Alikuwa kundi moja na Simba hii msimu wa 2020-21, Simba ya Tanzania mnyama, lakini alikuwa pamoja na Ahli ya Misri, lakini pia alikuwa pamoja na AS Vita ya Kongo.
Ndio. Ndio.
Msimu huo wa 2020-21 katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, Nabi katika hatua ya makundi aliongoza mechi tatu tu, wakamfire, wakamsaki, wakamfuta kazi, wakamwambia thank you
Okay. Ndio. Ndio.
kwa sababu hakushinda katika mechi tatu za awali.
Okay.
Aliondoka timu iko mkiani. Hata michuano ilipoisha ilimalizia mkiani kwa sababu na kocha aliyekuja alishindwa kuikwamua kutoka mkiani.
Ndio.
Alikuwa amefungwa mechi mbili, sare moja. Hizo mechi mbili alifungwa na Al Ahly mabao matatu, lakini pia alifungwa na AS Vita mabao matatu, kuna moja 3-0, moja 3-1. Halafu akacheza na Simba, hiyo sasa ndio ilomfukuzisha kazi pale Sudan. Mechi imeisha bila bila. Lakini katika mechi hiyo waliutafuta kwa tochi. Simba walimiliki zaidi mpira kuliko wao. Simba walimiliki mpira asilimia 59 wakiwa ugenini Sudan. Si ndio? Mechi ikaisha kwa hiyo bila bila.
Ndio.
Shots on target total walipiga mashuti 5-5.
Ndio.
Hiyo mechi ilipomalizika, viongozi wa El Merreikh wakamwambia kwa heri. Nakumbuka hiyo El Merreikh Nabi aliajiriwa tarehe 28 mwezi wa kwanza 2021.
Ndio. Ndio.
Lakini kufika tarehe 7 mwezi wa 3 2021, thank you, wakaagana naye.
Bana.
Unaona kipindi kifupi hiki. Kwa hiyo hata pale wakati nakutajia vipindi vifupi ambavyo Mwalimu Gamondi amewahi kupitia, of course amepitia mara kadhaa, na huu ni mfano tu nakupa mojawapo.
Ndio, alipitia Gamondi. Kumbe naye Nabi alishakupitia hivi. Okay.
Gamondi kwa mfano, nakumbushia tu, kuna kazi alipewa na Maghreb Fez. Aliajiriwa tarehe 23 mwezi wa pili, tulishazungumza tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2021, lakini kufika Mei Mosi tarehe 1 mwezi wa 5 akaambiwa thank you wakaagana naye.
Yes. Ndio.
Hapo unaona ni kipindi gani? Kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa 5.
Okay, miezi mitatu tu.
Lakini Nabi naye alimkuta, ndio hiyo ninakwambia, tarehe 28 mwezi wa kwanza 2021, tarehe 7 mwezi wa 3 wakaagana naye.
Ndio. Miezi miwili.
Of course around miezi miwili.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Nabi naye alimkuta. Kwa hiyo matokeo katika mechi 19 zilizopita za CAF kabla ya Yanga ndio hiyo kwamba ushindi asilimia 22, sare asilimia 50, kufungwa asilimia 28.
okay.
Gamondi yeye, na ndicho ambacho nilizungumza siku ile, ni kwamba Gamondi niliangalia kuanzia 2006, si ndio?
Ndio. Ndio.
Mechi zake akiwa CAF, kwa maana kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa.
Ndio.
Gamondi alicheza mechi 34, aliongoza mechi 34 katika klabu mbalimbali.
Mechi 34 ikiwamo Wydad Casablanca katika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo alifungwa na Al Ahly inayofundishwa na Pitso Mosimane by then.
Ndio. Mosimane, yes.
Sasa hivi hayupo tena kule.
Ndio.
Lakini katika mechi hizo 34 Gamondi alikuwa ameshinda asilimia 32, sawa? Sare asilimia 38, kufungwa asilimia 30.
Ndio.
Sasa Nabi mechi 19, nakumbusha tena, kushinda asilimia 22, Gamondi asilimia 32 kabla ya Yanga.
Ndio. 32%.
Make Gamondi naye kabla ya Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana naona hiki watu walikitaka.
Okay.
Kwa hiyo ushindi wake asilimia 32, Nabi kwa mechi 19 kabla ya Yanga asilimia 22.
Ndio. Okay.
Sawa eh? Sare Gamondi kabla ya Yanga kuanzia mwaka 2006 sare asilimia 38.
Ndio. Okay.
Nabi sare mechi 19 zilizopita ndio nilizoangalia kuanzia 2012. Nimehesabu 19 tu kwa sababu ndizo ambazo nimepata data zake kutoka kwenye tunaita credible sources, chanzo sahihi kisicho na shaka.
Ndio.
Nabi sare asilimia 50. Kwa Nabi ametoa sare nyingi katika mechi 19 kuliko Gamondi ambaye katika mechi 34 sare zake ni asilimia 38.
Ndio. Lakini mzee wa data wakati
Yes. Kufungwa. Narudia tena tu hapa tusimalize bando la watazamaji wako.
ndio, ndio.
Nabi kafungwa asilimia 28 katika hizo mechi 19, Gamondi asilimia 30.
Ndio.
Tofauti sio kubwa sana. Lakini Nabi sasa kishindo kakipata Yanga.
Kiwa Yanga.
Yaani baada ya hizo mechi 19 za hayo nilokusimulia hapa na hizo takwimu, akiwa Yanga sasa ndo kafanya ambayo ni record kwake katika ukilinganisha na hizo mechi 19. Yaani ukiachana na yule msimu aliotoa ubingwa mwaka 2012. Gamondi nikumbushe, katika mechi 34 amefunga mabao 37 timu zake, wameruhusu mabao 29.
Ndio.
Kwa hiyo goal difference tunasema tofauti ya mabao ni ngapi hapo? 8 katika hiyo kuanzia 2006.
8, ndio. Ndio.
Nabi sasa baada ya kutua Yanga kwenye michuano ya CAF ambayo ndo naifanya kama rejea na ulinganifu. Baada ya msimu wa kwanza ule ameongoza Yanga, kafungwa zote na Rivers United.
Ndio.
1-0 kwa Mkapa, 1-0 kule Nigeria.
Ndio.
Lakini akaiongoza pia Yanga katika msimu sasa. Tunaanza ukizihesabu mechi zote ndo zinakuja kuwa 20 kwa ujumla, kwa sababu kaiongoza katika mechi dhidi ya Zalan, si ndio? Akashinda mabao 9 jumla kwa sababu 4-0 5-0. Akaiongoza dhidi ya Al Hilal Omdurman, dhidi ya Al Hilal Omdurman 1-1 1-0, akatolewa kwenye ligi ya mabingwa. Akaenda kwenye playoff akatoa 0-0 na Club Africain, akashinda 1-0 kule uwanja wa Rades kule Tunisia.
Ndio.
Baada ya hapo akaingia makundi. Makundi kacheza mechi ngapi? 12. Mechi ambazo alifungwa 2-0 dhidi ya US Monastir,
Makundi yes.
kombe la shirikisho mpaka finali ni mechi 12.
Mechi 12 sawa.
Mechi dhidi ya US Monastir kafungwa 2-0, mechi dhidi ya Real Bamako 1-1, mechi dhidi ya tpmazembe kashinda 1-0, mechi dhidi ya Real Bamako kwa Mkapa kashinda 2-0, mechi dhidi ya tpmazembe kwa Mkapa kashinda 3-1, mechi dhidi ya Monastir kwa Mkapa kashinda 2-0, mechi dhidi ya katoka hapo, mechi dhidi ya Rivers United away akashinda 2-0, mechi dhidi ya Rivers United kwa Mkapa 0-0, mechi dhidi ya Marumo Gallants kwa Mkapa 2-0, mechi dhidi ya Marumo Gallants uwanja wa Royal Bafokeng kule Afrika Kusini kashinda 2-1, mechi dhidi ya USM Alger kwa Mkapa kashinda 1-0, amini kafungwa 2-1.
Ndio. Yes. 2-0. Ndio. 2-1, yes.
Mechi ya marudiano kule Algiers, Algeria dhidi ya USM Alger katika fainali ya kombe la shirikisho kashinda 1-0.
Ndio.
Kwa ujumla mechi 20 utaona hapa kwa nilizozitaja hapa, kama ulifuatilia vizuri na watazamaji wako. Kwenye mechi 20 alizoshinda ni mechi 11.
Okay.
Sawa. Sare mechi 4, kufungwa mechi 5. Kama unakumbuka vizuri nilivyozitaja hapa.
Ndio.
Rivers United 2 kapigwa.
Yes.
Sawa. Na ukichanganya na USM Alger, ukichanganya na Al Hilal Omdurman, si ndio?
Yes.
Ukizichanganya zote kwa ujumla unakuja kupata za kufungwa 5. Sasa katika mechi 5 hizi maana yake ni kwamba ushindi ni asilimia 55, si mechi 20.
Yes.
Sasa ukishinda 11, 11 katika mechi 20 unaweka 11 chini 20 mara 100, ushindi asilimia 55.
Ndio. 55.
Sare 4, 4 chini 20 mara 100 unapata sare asilimia 20. Kufungwa mechi ngapi? 5, 5 ya 20 mara 100 unapata asilimia 25. Mabao kafunga 28, karuhusu mabao 11 katika mechi 20 alizoiongoza Yanga katika michuano ya CAF, ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho.
Ndio.
Kwa hiyo Nabi unaona amekuwa na matokeo bora zaidi kwa asilimia kulinganisha na mechi 19 zake zilizopita kabla ya Yanga. Msisitizo, ushindi Kabla ya Yanga kwa mechi 19 asilimia 22. Akiwa Yanga ushindi asilimia 55 kwenye mechi hizi 20. Sare kabla ya Yanga mechi 19 zilizopita. Kila mara nasisitiza, ninaposema kabla ya Yanga nahesabu mechi 19, sijaenda chini hapo.
Ndio.
Sare asilimia 50, Yanga sare asilimia 20, ambao ni positive kwa sababu sare ina maana zimepungua. Lakini kufungwa kabla ya Yanga kufungwa asilimia 28, Yanga kafungwa asilimia 25. Kwa takwimu hizi utaona wale waliokuwa na hofu hofu na shaka juu ya Gamondi kwa sababu ya kuona kile alichokifanya Nabi akiwa Yanga, wanaweza kupata faraja kama ni mashabiki wa Yanga kwamba kumbe Allah, hata Nabi mwenyewe wakati anatua Yanga ushiriki wake katika michuano ya CAF ilikuwa ya kupepesuka, ya kuyumbayumba katika mechi 19 zilizopita, lakini matokeo bora zaidi kayapata Yanga, na leo hii thamani yake imeongezeka kiasi kwamba timu nyingine zimekuja pengine na mikataba minono inayoenda tofauti na mipango kazi ya Yanga kuhusiana na masuala ya fedha.
Ndio. Akiwa Yanga.
Unajua kila timu ina bajeti zake, kwamba kiasi hiki ndo kitatumika kwa ajili ya technical bench.
Yes, yes. Okay.
Sasa ukifata kile ambacho pengine amekuwa offered, amepewa Nabi, wao wakipiga hesabu wanaona itavuruga salary. Kuna kitu cha salary structure, muundo wa mishahara waliojipangia kwa bajeti yao ya msimu ujao ambao ni zaidi ya bilioni 20 kwa ujumla kama klabu.
Oh, yes.
Lakini sasa kwenye eneo la technical bench pengine fedha walizoweka, halafu na mshahara na gharama za Nabi kulinganisha na huyo swita mwingine, yani klabu nyingine, pengine Yanga wanaona isiwe tabu, wakawa wamemalizana. Pengine hizi sasa nasema pengine kwa sababu hizi sio taarifa ya Yanga walioitoa wala Nabi mwenyewe. Wao wamemalizana tu vizuri tu. Si ndio? Kwa sababu mkataba wa kuweza kuextend au whatever, wanajua wenyewe, ila wamemalizana vizuri. Sasa hiki ndio ninachoweza kusema. Ila mwingine atataka kujua ligi, je? Kweli Nabi kwenye ligi kuu Tanzania bara amefanya makubwa zaidi, ambayo nikifuatilia katika ligi nyingine alizowahi kuongoza huko kote kwenye michuano ya ndani ya ligi kuu hajawahi kupata matokeo kama alopata Yanga.
Ndio. Okay.
Hii ni record. Yes. Ijapokuwa sasa sijapata zile kutoka kwenye credible sources, nasisitiza vyanzo sahihi ili niweze kuzitoa hapa kupitia jukwaa hili la Data Sports ambalo mnaaminiwa sana. Nikifuatilia naona mnaaminiwa sana. Nyinyi mnasema no blah blah. Sasa mimi sitaki kuleta blah blah.
Yes.
Kuleta takwimu ambazo sijazitoa kwenye credible source ni za kuhisihisi. Naona ni hatari kwa ajili ya credibility yangu binafsi.
Ndio.
Kama Mbwaduke mnaniita mzee wa data, nitajaribia, lakini na nyinyi wenyewe. Kwa hiyo kwenye za ligi kidogo naomba ni spare, lakini kwenye CAF nimejaribu kugusia hizo.
Yes.
Ila kwa kukumbusha, Nabi akiwa El Merreikh aliongoza mechi 8, si ndio eh? Katika mechi 8 kashinda 3, katoa sare 3, kafungwa 2.
Ndio. Eh?
Yes.
Nasri Nabi.
Nabi alipokuwa El Merreikh kabla ya kufutwa kazi, halafu baadaye ndo Yanga wakamchukua, njoo umeona, njoo tufanye mambo, kwa sababu amemuona ana uwezo fulani hivi, ana kitu, atafika mbali, na kupitia Yanga kafika mbali.
Okay. Okay. Atafika mbali. Na alivyokuja Yanga akafika mbali. Bana, mimi mwenyewe kuna kitu nakiona.
Sasa Gamondi naye bila shaka amemwangalia akaona huyu ana kitu huyu. Yeah.
Yani timu ya Yanga inapendekeza makocha ina kitu.
Huenda na hilo utawasifia zaidi baada ya kuona performance.
Ni itafika mbali. Kuona Nabi. Unajua?
Maana unaweza ukawasifia alafu Gamondi, si unajua usajili kamari wa makocha wachezaji kamari, lakini kwa namna walivyoangalia falsafa za Gamondi, akisisitiza kitabu chake, unajua kinaitwa Cisco, kinaitwa My Story My Life cha Miguel Gamondi, Mwargentina huyo.
Yes. Okay.
Yeye anapozungumzia falsafa ya mpira wa miguu kwake yeye kwanza anataka mashabiki wanapokwenda uwanjani au wanapofuatilia matangazo mubashara kupitia televisheni wawe kama wanaangalia movie. Kuwe na vitu vizuri, soka zuri, tamu. Neno tamu sijui kama ni sahihi.
Yes.
Zuri, sababu tamu sikiende kwenye ulimi. Anyway, zuri la kuvutia, sexy football. Yeye ndo muumini wa soka la namna hiyo.
Ndio.
Pili, ha entertain, hapendi pasi pasi sideways, yani pasi za kupiga kushoto, kulia na nyuma. Yeye anataka pasi za kwenda mbele.
Mbele, yes.
Tatu, akifika kwenye eneo la mpinzani mita 25 kutoka golini, anataka kasi iongezeke katika kutengeneza mabao. Sasa bila shaka huko alikopita kuna mawili. Moja, ama hakupewa muda wa kutosha hizi falsafa zake zifanye kazi.
Ndio.
Lakini pili, aina ya rasilimali watu aliyokuwa nayo katika timu alizokuwapo, ubora wao ulikuwa hauendani na hivi anavyotaka yeye. Kwa sababu unajua unaweza kuwa na mchezaji bora sana, lakini haendani na kile unachokitaka wewe. Sijapata tuelewa vizuri.
Ndio.
Haimaanishi mfumo wako ukifeli kwa wachezaji X basi au wachezaji ni bomu Au wewe mfumo wako ni bomu. Inatokea wakati mwingine mfumo wako hauendani na wachezaji. Wachezaji wanaweza kuwa wazuri, mfumo wako mzuri, lakini haviendani. Ni jukumu sasa la benchi la ufundi kuhakikisha aina wachezaji ulio nao uweze kuwatumia kwa usahihi kulingana na mifumo unayoweka ili waendane.
Yes.
Hapo ndio maana makocha wanapewa jukumu pia la kushiriki katika usajili ili apate wachezaji wa kaliba anayotaka yeye kuendana na mfumo wao. Gamondi ametua katika kipindi ambacho harakati za usajili zinaendelea. Huenda kwenye eneo hili akanufaika kidogo kwa sababu Yanga bado hajatambulisha wachezaji wapya mpaka dakika hii.
Yes. Ndio.
Lakini pia atapata nafasi ya kushiriki pre-seasons, maandalizi ya msimu kwa timu yake.
Ndio.
Kwa hiyo huenda akapata muda wa kuinstill, kuingiza hizi falsafa zake zilizotoka kuzisema kwamba pasi kasi, yani pasi kasi kwa kwenda mbele.
Yes.
Ndio, wala sio pasi za kwenda nyuma.
Ndio.
Pasi lakini ziwe za kasi mbele.
Kasi za kwenda mbele.
Yes, huyo ndio Gamondi. Ndio maana Yanga atakuwa amechungulia akaona mbona alichotoka Nabi falsafa zake zinataka kufanana na huyu, isipokuwa huyu ana cha ziada ambacho ni direct football. Yaani mmiliki mpira lakini mpira huo ni kwa kwenda mbele mbele mbele.
Uende mbele.
Kwa mbali kwenye makaratasi unaona Gamondi pengine ni Nabi aliyechangamka.
Okay.
Kazi sasa uwanjani ata deliver. Hilo ni jukumu lake Gamondi, kwa sababu Yanga walimvumilia Nabi akafanya mambo ambayo wote leo hii anazungumzwa Nabi kwa namna chanya sana. Sasa na yeye bila shaka watamuunga mkono. Lakini kama ilivyo klabu zote duniani, akizingua watamzingua. Unaweza ukajikuta naye mapema. Thank you, kwa sababu anakutana na Yanga ambayo sasa hivi fikra zake, management ya Yanga chini ya Rais Engineer Hersi Said, makamu wa Rais Arafat Haji, viongozi wengine kina CEO Mtine, wajumbe kamati ya utendaji wale kina Yanga wale yule wa Mwanza yule, si ndio?
Yes.
Na wengineo kina Gulamali, si ndio?
Yes.
Lakini pia na Yanga kwa ujumla, kamati ya utendaji, wanachama wao, mashabiki wao, pengine hadi wapinzani wanajua Yanga sasa hivi imekaa kimataji mataji, ndio aloiacha Nabi.
Ndio.
Hasa Gamondi ndio changamoto. Changamoto ambayo kwake anaweza kaitumia positive kwa ajili ya kupata matokeo chanya. Mwanzoni atakumbana na hiyo changamoto sababu watu wanawaza hiyo ushindi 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 waliotoka katika msimu anaomalizia Nabi anatoka. Kwa hiyo yeye anatakiwa avae hivyo viatu au miguu yake iwe mikubwa kuliko hivyo viatu, aweke viatu vyake vikubwa zaidi. Yaani afanye tuseme a raise bar, viwango aongeze zaidi. Ndio changamoto yake na ndio Yanga bila shaka wanatarajia. Na kuhakikishia wanampokea vizuri sana wakiwa na matarajio makubwa ya kuendeleza mazuri walio nayo. Kinyume chake kama watamvumilia alafu bado matokeo yatakuwa mabaya mabaya mabaya, najua hata yeye anajua. Ndio maana huko kapita klabu nyingi yalimtokea.
Ndio.
Klabu kama ya Yanga haiwezi kuentertain kwa muda mrefu matokeo hasi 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 hasi. Msisitizo, mpira wa miguu sio kama kuwasha taa ya umeme.
Yes.
Taa imewaka, taa imezimika. Subira. Subira ndio itawasaidia, lakini subira hii kwa klabu kama ya Yanga ilionogewa na mataji, hapa ndio jukumu la Gamondi ku strike the balance between, yani kuwa katikati, kuhakikisha katika muda atakaoupata kujenga timu aingize mifumo yake, lakini wakati huo kuhakikisha anapata matokeo mazuri, kwa sababu timu kubwa kubwa kama za aina ya Yanga mashabiki wao subira yao huwa ina shaka shaka.
Ndio.
Afadhali uongozi, lakini mashabiki huwa wana shaka shaka. Hasa mashabiki wakizidisha pressure kwa uongozi wao, uongozi nao una namna, kwa sababu waajiri wa viongozi wa Yanga na management, wachezaji, benchi la ufundi, waajiri wao ni nani? Mashabiki.
Mashabiki.
Mashabiki wakisema no, inakuwa mtihani.
Yes.
All in all, uliniuliza kuhusu takwimu za Nabi kabla ya Yanga, ndicho ambacho nimekiiba. Mengine yote naona ni mwendelezo tu, yanatosha bila shaka.
Sawa. Ndio. Bana, mimi nikushukuru sana na hapo umepata kitu bwana. Umemsikia pia Nabi kabla ya kuja Yanga, shughuli yake haikuwa nzuri sana. Kama vile Gamondi ambavyo sasa hivi tunamdiscuss, hata hivyo Nabi naye shughuli ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo pia imani kubwa ya uongozi wa Yanga, mashabiki nini, wampe nafasi.
Lakini Nabi katika mechi 19, msisitizo, mechi 19 kutoka kabla hajatoa Yanga kurudi nyuma za CAF. Yes.
Yes. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mimi naitwa Nicholas John, endelea kusafirisha mizigo yako kutumia Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Nilikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Cha kuongezea kabla hujaondoka.
Nini tena?
Kwenye Nabi ulisema?
Si nishakwambia bwana, kitu gani unataka? Hapo mengi tena.
Nabi kuna sehemu naye aliajiliwa, alidumu miezi miwili.
Hili si ilikuwa Elmereki. Aliajiriwa tarehe 28 mwezi wa kwanza 2021.
Tumemaliza.
Yes.
Nabi.
Yes, aliajiriwa tarehe 28 mwezi wa kwanza 2021.
Afu akatimuliwa.
Mwezi wa tatu.
Shughuli.
Tarehe 7.
Kumbe hata Gamondi anafaa.
Haya.